CAF Confederation msimu 2024-25, Simba Sports Club Ubaya Ubwela, Club Sportif Sfaxien CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia, Club Sportif Constantinois ama CS Constantine ya pale nchini Algeria, pamoja na Football Club de Bravos do Maquis ama FC Bravos do Maquis ya pale nchini Angola. Ni vilabu vinne vinavyounda Group A la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2024-25. Mimi ni CD Form Tanzania na kusogezea historia za timu zote hizi. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Geric Media Live. Tuanze na Club Sportif Sfaxien ama CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Klabu hii ilianzishwa mwaka 1928 na ikitambulika kwa jina la Club Tunisien, lakini mwaka 1962 ikabadilishwa na kuwa CS Sfaxien. Timu hii imejipatia mafanikio yake makubwa zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CAF, CAF Confederation Cup, wakianza kupata ushindi wao wa kwanza wa kombe hilo mwaka 1998. 2007 CS Sfaxien wakashinda tena kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya pili. Mwaka 2008 walifika fainali ya kombe hilo lakini hawakuweza kushinda mpaka ilipofika mwaka 2013 ambapo walishinda tena kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya tatu, na mwaka 2014 walitetea ubingwa wao na ikawa ni mara ya nne kwa CS Sfaxien kushinda kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Mafanikio mengine ya CS Sfaxien ni pamoja na fainali mbili za klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League. Ya kwanza ni mwaka 2006 ambayo walipoteza mbele ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri kwa jumla mabao 2-1, lakini fainali nyingine walicheza mwaka 2014 na kupoteza mbele ya AS Setif ya pale nchini Algeria. CS Sfaxien kwenye CAF Super Cup wamewahi kushiriki mashindano hayo mara mbili. Mara ya kwanza ni mwaka 2008 baada ya kushinda kombe la shirikisho barani Afrika. Walifuzu kucheza dhidi ya mshindi wa ligi ya mabingwa lakini walipoteza mchezo huo mbele ya Etoile du Sahel. 2014 tena walifuzu kucheza michuano hiyo ya Super Cup baada ya kushinda kombe la shirikisho lakini walipoteza dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Sfaxien pia wameshiriki mara kadhaa kombe la klabu bingwa ya Waarabu ama Arab Champions League lakini hawajafanikiwa kushinda ubingwa wowote wa mashindano hayo. Hiyo ni timu ya kwanza kwenye Group A la Confederation msimu wa 2024-25, lakini wa pili ni Club Sportif Constantinois ama CS Constantine walioanzishwa mwaka 1898 katika jiji la Constantine kule nchini Algeria. Mafanikio yao makubwa, tukianza na klabu bingwa barani Afrika, ni kwenye msimu wa 2018-19 ambapo Constantine walifuzu kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kufanikiwa kufika hadi hatua ya robo fainali ambapo walipoteza mbele ya Esperance de Tunis ya pale nchini Tunisia. Constantine hawajashiriki mara nyingi kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Confederation, hivyo hawana mafanikio makubwa kwenye mashindano haya. Hayo ndiyo mafanikio machache ya Constantine waliyopata kwenye michuano ya kimataifa. Timu ya tatu inayounda Group A ni Football Club de Bravos do Maquis ama FC Bravos do Maquis ya pale nchini Angola. Timu hii haijawahi kushiriki michuano ya CAF Champions League kwani haijawahi kushinda ubingwa wa Girabola ama ligi kuu ya soka ya pale nchini Angola. Bravos kwenye CAF Confederation ama shirikisho barani Afrika walifuzu kushiriki kombe hilo kwa mara ya kwanza mwaka 2015, japo hawakufanikiwa kufika hatua za juu za mashindano hayo. Kwa ujumla, FC Bravos de Maquis bado hawajapata mafanikio makubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Timu ya nne inayokamilisha Group A ni kutoka nyumbani Tanzania, Simba Sports Club, wazee ubaya ubwela, kutoka mitaa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Mafanikio yao kwenye michuano ya kimataifa, tukianza na ligi ya mabingwa CAF Champions League mwaka 1974 Simba walifika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa ambapo walitolewa na Hafia FC ya pale nchini Guinea. Mwaka 1992 walifika tena hatua ya nusu fainali ambapo walikabiliana na Al Ahly ya pale nchini Misri na kutolewa kwenye michuano hiyo. 2018 Simba walifika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakicheza na timu kama Al Ahly na Esperance de Tunis, na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Simba kufika hatua ya makundi tangu mfumo mpya wa mashindano haya uanzishwe. Msimu wa mwaka 2021-22 Simba ilifanya vizuri kwa mashindano hayo na kufika hatua ya makundi na kukutana na vilabu kama Al Ahly na AS Vita Club ya pale nchini Congo na kuonyesha ushindani mzuri ingawa kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Confederation Cup, Simba ilifanya vizuri zaidi msimu wa mwaka 2020 ambapo walifika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho japo walikosa nafasi ya kutinga robo fainali. Hayo ndo mafanikio ya Lunyas ama Simba Sports Club, wazee ubaya ubwela, kwenye michuano mbalimbali ya CAF. Unadhani Simba wana nafasi gani kwenye Group A la Confederation Cup mwaka 2024-25? Tuandikie hapa kwenye comment, lakini hakikisha tayari umesubscribe YouTube channel ya Geric Media Live. Mimi ni Charles Dismas, CD Form Tanzania, na kutakia wakati mwema. Bye bye.